Plateau. Huyu aliweza kuongea na wakaaji wa chama ambapo barabara zimeanza hasa. Huyu aeleza ya kuwa
Population ilijitahidi katumika, we mwenyewe kunaona na hata hawajamaliza, lakini
Baba pale mbele tulikuwa tupate gari hapa Numbi, gari imeanza fika Numbi na wala niliendelea kutoka hapa na Kalungu, naona kama ni maendeleo alishatupatia viongozi wa
Saa hii tuko mubarabara ya kutoka Kalungu kuelekea Numbi. Tulikuya kusalimia population, pia kuangalia barabara inafika wapi na maendeleo kwa ujumla ya population ya Haut Plateau. Kwa kweli barabara tunafanya kama miezi 5, M23 inadhibiti eneo, njo tunaanza fanya hii barabara pamoja na raia pamoja na population kabisa. Mimi nawazia ni miezi 4 tu. Alors tulikuya angalia population inaendesha namna gani, population inafikisha wapi, kusudi tushauriane jinsi maendeleo tunaweza endelea mzuri. Na kwa kweli maendeleo inaonekana hapa, tuko katikati ya Numbi na Kalungu kabisa. Population ilijitahidi katumika, we mwenyewe kunaona hata hawajamaliza, lakini population kabisa ni ya kushukuriwa. Yani walikuwa walikosa uongozi na kiongozi ambaye anaweza kupatia orientation, lakini kwa sasa kwa leo wanafanya kazi mzuri na mpaka na magari kabisa zinaanza kuja. Tunashukuru population sana. Hii maeneo tunafanya kazi sana sana ya security, ya kuleta amani, kutosha oga ku population. Ya pili tunafanya maendeleo kwa kipekee, tunafanya maendeleo leta haikuwezi kufanya kitu, lakini wakati tulifika tuliweza shauriana na population, tuliweza ongozana, tuliweza kukamata mkono kwa mkono. Kwa kipekee kabisa tunafanya barabara kutoka Kalungu hapa, kuna isha miaka za mingi sana gari hazifike hapa, lakini population imetengeneza mpaka leo gari ziko zinafika Numbi. Hata mwezi ijao tutafika mambo ya Bishaka, tutafika Rumbishi kabisa. Population isha comprendre, isha itika kama hii kazi inaona population na inafurahia sana. Inchi wala eneo ambayo haina barabara hutasema ile population inaweza endelea. Barabara ndio msingi wa maendeleo, sécurité ndio msingi wa maisha ya population. Alors tumekamata ile mbili, usalama na maendeleo. Kama gari haifiki, kama kuna barabara, hauwezi ukasema population inaweza endelea. Ndio maana tunasikitiza sana ile maendeleo kabisa ya barabara. Hii Haut Plateau kabisa tangia zamani government haikuwa inahangaika na hizi mabarabara. Fasi zingine unakutana mabarabara sio nzuri, lakini ziko. Alors huko hako kabisa government imesahau, ndio maana tunafungula karibu axe ine. Tunafungula barabara ya Kalungu Numbi Rumbishi, tunafungula barabara ya Kalungu Numbi Shanje Bishaka mpaka Mwami wa Ijwi, tunafungula barabara kutoka Nyabibwe Kiboto Shanje, tunafungula barabara kutoka Mwami Wijwi Kaunga Bishaka Shanje kabisa. Tunafungula na barabara ya kutoka Katasomwa kushuka Ramba mpaka Chigoma na waza nako tutafika kule. Hii barabara tunaigusia sana, kwani government ya Congo haikupenda ifanye maendeleo huku na ilikuwa na Ronson Franka na huku. Bwana journalist, mimi naweza kuambia hapa ni poumon ya Kalehe, pia ni poumon ya Sud Kivu. Kunatoka madini, kunatoka mulimo, kunatoka kuko mafugo kabisa, na huko naongelea ngambo yako, kila kitu kinatoka hapa, lakini ile franka yote leta inatia mumufuko, lakini haitaingia population ya huko. Ndio maana kabisa tunasema sisi tukuje ambayo leta hakuweza kufanya tuifanye pamoja na population. Effectivement mabadiliko iko.
Unaona wewe peke mabadiliko iko, barabara ziko, miaka za mingi gari zilikuwa hazifike hapa, leo ziko zinafika. Population wanalala, hakuna wakubaransone, wanalala kabisa na usalama yote. Mabadiliko iko sana. Kwa miaka karibu 18 gari hazifike huko, lakini miezi 4 tu AFC M23 inafika hapa kabisa, barabara zinaanza fika. Population inasema balikuwa balikosa uongozi wa onesha nini wanapaswa kufanya.
Kazi hii ambayo imefanywa na administrator wa mtaa wa Kalehe inasifiwa na wakaaji wa Numbi ambao washuhudia kushuka kwa bidhaa kama vile karibira na vingine chakula ambavyo vimeuzwa huko Kalungu na mji wa Goma. Hapa wamoja wao waeleza.
Niko motari hapa Numbi, niko mkaaji hapa Numbi, mu quartier de la Poste. Bon, depuis fikia hapa ilikuwa mwezi ya kwanza ametumika barabara. Kwanza tulikuwa tupate gari hapa Numbi, gari imeanza fika Numbi na wala niliendelea tishanje. Bo, hayafika Kavumu na Lumbishi me hapa moto kwa ilikuwa inaweza tembea hata saa 2, inaanza tembea saa 1. Kwa mkaja anaweza lipa hata 15,000, anaanza lipa hata 8000 francs kutoka hapa na Kalungu. Naona kama ni maendeleo alishatupatia vile. Viongozi wa M23 sasa vile administrateur yeye mwenyewe Jomo alipana territoire ya Kalehe. Kasema tengeneze barabara, ni maendeleo kwetu. Tulitengeneza kila leo tunatumika barabara, bakatia msaada ya kusema watengeneze na vilalo. Vilalo ilikuwa sasa vile kupita kwa chevron moya, leo hii wakatia ya beto kutoka Bulagiza kufika hapa Numbi hakuna kwa moto inaweza kwama. Maana ni kutembea kama ni kukipa miguu chini hata 17 18 unaweza toka hapo unafika. Mbele ulikuwa unaweza toka hapa kutoka Kalungu wala kufika. Maana katembea sasa kidogo hata 4 dita ungali munjia. Na leo hii ukatoka Kalungu kufika hapa hata 45 minutes uko Numbi. Jubilalo kwanza vinatengamana viko bien. Kulikuwa kunaharibika sasa vile ma terre rouge, moto iko nafika pale na kwa mapine yote inazama chini, bashatia majiwe, bashatengeneza bien, tunaanza pita direct. Hakuna kwa moto kuinyangula tena wala vitusumbua. Barriere zilikuwa za 2024, vile vishaenda na wakati. Hatupatie barriere tena. Hakuna vya barriere huko kabisa. Wewe pia unaona tofauti iko. Tofauti iko kama juu ulikuwa toka hapa uende Lumbishi, barriere zilikuwa kama 6. Utoke hapa uende Shanje, hapa kukambi kulikuwa barriere, chini barriere. Utoke hapa Wazalendo na FARDC au peke wanachangana. Hapa karibu mwingine hapa karibu ya Mtoni kulikuwa barriere. Juu toke Mwinumbi fike Kalungu kulikuwa barriere kenda. Zile barriere zote hatuzioni. Na kwa tulikuwa tunaweza 50,000 tunaendea hata 10,000 francs, juu hakuna kwetu tutalipa taxe mjia wala watracasserie waseme lipa hii kidogo hii kidogo, haiko tena. Hapa ni kutoka hapa Numbi direct ti Goma. Hakuna mtu anisimamisha na kolia yangu wala moto wala nini. Hakuna barriere yote. Barriere tunapita huko ni ya Mubambiro, nayo ni ya mizigo, hapana mkawaji wala motari. Doge vya barriere vilienda na wakati yake hatu. Bo viongozi wa M23 ni kutia nguvu, kuambia watie nguvu. Hapana wasituonyeshe ka usalama ka siku kidogo nyuma tena tuanze tena sikia vile vya po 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 po. Waendelee tu na hii usalama tu juu ba kazi walikuwa zoea, tulikuwa na eneo 19 hapa kila mwana anaanza ingia munyumba. Anaanza pita pita munyumba. Mimi naanza eneo na mafendeze. Tungala natembea muhimu mwingine. Hii Numbi hii. Mbele ulikuwa huwezi pima. Na wala saa hii unaweza toka hapa hata 19h30 unaenda Shanji na utarudia, hakuna mtu atasema mjia we ni nani ah. Vile ulienda njoo utarudia. Unaweka moto mwako, hakuna kusema wewe ulikuwa unatembea saa ah. Kabisa kama vinaendelea hivi hakuna mwezi na kila mtu anaweza nenepa na hakuna mwezi na maisha.
Majina ni Justin, ninachuruza karibira Numbi. Hali ya usalama ni mzuri, vraiment sécurité iko mzuri sana Numbi. Numbi hakuna tracasserie. Leo tuko tuna unawezi toka hapa hata na Shanje bila shida, hakuna tracasserie kabisa, usalama iko mzuri sana. Mbele kulikuwa matracasserie munjia za mingi mingi mabarrière, lakini kwa sasa haziko tena. Jean Bosco Busei ametusaidia kubarabara surtout na madevelopment zidogo zidogo sagizi kubafugai balimai Mais surtout kubalabala amefanya grand pas sana ku population ya Numbi kutengenezesha balabala. Balabala imekuwa mzuri. Leo motare iko natoka hapa na Kalungu bila shida, kutoka hapa na Shanje bila shida. Zamani ilikuwa ni kunyangula wala kwenda kumuti moya kumakilalo zimwa. Ametusaidia ku development ya balabala, balabala imetengemala mzuri. Balabala zimejengewa, watu wamefanya salongo, salongo imetengeneza balabala mpaka hivi. Maana balabala ilikuwa haiko abordable, kwa sasa iko abordable. Ni carburant imepima punguka. Tulikuwa tunauzisha mbele demi mu 3000 francs, kwa leo ni 2000 francs. Imepunguka bei juu balabala iko mzuri. Motare hata hésiter kufika Numbi mbio mbio, ataleta chargement mbio mbio. Kufatana na kazi yeye amefanya, kitu tuneziomba watupatie sasa mashini ya kuendelesha kutengeneza balabala kusudi isiharibike tena, ibakie vile vile gizi. Tunawashukuru na kusema kushukuru viongozi wa M23 na sana sana administrateur wetu wa Kalehe, tunamshukuru, lakini atusaidie kutupatia mashini ya kuendelesha tengeneza balabala juu kuko fasi zimoya zimoya zenye zinaweza kuwa zinaharibika, tunasaidia kwa mikono.